Tupitishe kwa uchache pengine Young Africans wameona nini, lakini pia hii inaashiria nini kutoa statement. Watu wengi walijua kwamba kocha ataondoka. Young Africans imedraw michezo mitano, watu wakawa wameibua, maswali yamekuwa ni mengi, lakini pia wamerudisha kocha ambaye alikuwa KMC. Pengine tupitishe kwa uchache, hii imekaa vipi?
Kwa mujibu wa taarifa ile, Young Africans ni taasisi yenye maono, haiendeshwi kwa maoni. Ndio maana imewasurprise watu wengi sana baada ya kutoa taarifa yao ambayo wengi walidhani ushauri wao, maono yao, hisia zao, miemko yao, mambo yangekwenda kama yalivyo. Na kudhihirisha hilo, unaweza ukaona kabla ya kile kikao chao cha Excom kwa maana ya kamati tendaji, taarifa ikawa kama maamuzi yashatoka tayari. Sasa ningeshangaa pia kama yale yalikuwa yanasemwa na watu ndio angeenda kutokea, maana ingekuwa ni taasisi ambayo dhaifu sana, kwamba kabla ya kikao watu washajua mnakwenda kufanya nini, maana ni taasisi dhaifu. Lakini kubwa imedhihirisha kwamba hii ni taasisi inayoendeshwa na maono, sio maoni. Maoni anayo mtu yoyote kwenye jambo lolote. Ndio maana hata uamuzi bado watu wanaendelea kutoa maoni. Kabla ya uamuzi watu walikuwa wanatoa maoni. Sasa taasisi haziwezi kuendeshwa na maoni, taasisi zinaendeshwa na maono. Maono ni ile vision yetu, tunakwenda wapi. Kwa mfano wao wameketi na kocha wao, wameitazama taasisi yao ina shida wapi. Hebu tueleze kocha, kwa nini timu inapitia hapa? Leta sababu za kisayansi. Mpira sio sanaa au disco. Mtu DJ akizima muziki wote mnakasirika. Football lazima uangalie vitu vinavyo.